Yes, mambo vipi fans? So leo tutaenda kujifunza Adobe Premiere Pro kuanzia sehemu ya kwanza kabisa. Kwa sababu watu wengi sana walitamani wajifunze Adobe Premiere Pro kuanzia sehemu ya kwanza. Sasa nikaona sio mbaya, wengine walisema wanataka kujifunza Photoshop kuanzia sehemu ya kwanza, wengine Premiere Pro, lakini naona Premiere Pro ina uitikio wa watu wengi sana. Kwa hiyo acha leo tuanze kujifunza Premiere Pro sehemu ya kwanza. Tutaenda taratibu mpaka tutafahamu. Najua wengi mnatamani kujua. Sasa tusichelewe sana. Cha kufanya twende kwenye Adobe Premiere Pro. Tutafungua Adobe Premiere Pro, itachukua muda kidogo. Ikishamaliza tunaanza kurasa baada ya kurasa. Yes, huu ndo uwanja wa Adobe Premiere Pro. Unachotakiwa kufanya sasa, kama ushafungua Adobe yako, unatakiwa kufanya kitu kimoja. Unabidi utengeneze new file. New file, new folder, maana yake hapa. New folder, utaklik hapa mara moja. Ukisha click hapa mara moja, sasa kuna kitu ambacho unabidi ufanye. Unabidi utengeneze faili zako zitakuwa zinaenda wapi, yani data zako utakapokuwa una edit zitakuwa zinaenda wapi. Kwa hiyo unabidi utengeneze, uangalie location ambako zitakuwa zinaenda faili zako. Unakuja hapa, una click mara moja, alafu unakuja hapa chini kabisa location. Una click mara moja hapa, alafu unaangalia nataka niweke sehemu gani. Tuseme sisi tutaweka kwenye labda video hapa. Unaona ni hapa. Tuta click, okay, labda hapa tutasema okay, tutengeneze file. Labda tuandike data video, tutaandika data video. Tutaandika kama hivi data video. Alafu tuta click mara moja, alafu tutasema select. Tunajua kwamba tutakavyo edit kazi zetu moja kwa moja zitaenda kwenye video data, data video. Kingine ambacho unatakiwa kufanya unabidi so ngoja niweke hivi ili muone vizuri. Kingine ambacho unatakiwa kufanya basi unabidi uandike hapa jina la hiyo project yako. Jina unaliita jina gani? Labda hiyo issue yako una edit, labda tuseme tuna edit music. Labda tunaandika tuseme tu labda some video music. Some video music. Ukimaliza una save. Maanake hapo ukishamaliza tayari basi unakuja hapa create hapa. Maanake ukimaliza tayari kuandika jina lako basi una click hapa. Na click mara moja, na click namna hii, alafu unasubiri. Ikishafunguka sasa, maanake huu ndo muonekano wa Adobe yenyewe, huu ndo uwanja wetu hapa unaouona. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo hapo unabidi ujifunze upate kufahamu hiki ni nini, hiki kazi yake ni nini, namna ya kutumia hizi tools. So utajua vitu vingi sana. So sasa ukienda hapa kwenye window ukafika hapa utaona kuna vitu vingi sana ambavyo viko hapa. Labda ukisema ukifika kwenye editing, so Adobe yako itabadilika. Itabadilika itakuwa hivi. So kuna vitu vingi sana. Na hii na huu ni so Adobe yako itabadilika hivi kama unavyoiona. Lakini pia ukifika hapo tena kwenye window, ukafika hapo ukasema labda tuje hapa kwenye labda kwenye graphics hapa, Adobe yako pia itabadilika. Sijui kama unaona, yani jinsi wewe unavyotaka iwe iweje. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo hapa vipo. So ukisema ufike hapo basi itabadilika, itakuwa hivi. Lakini mimi napenda sana kutumia ikiwa hivi. Sasa acha tuweke hivi. Acha tuweke hivi editing. Inabadilika inakuwa hivi. Sijui kama tumeelewana. Sasa hii ni display yetu, yani sehemu ambapo material yetu tukiedit hapa, sehemu ya kuedit ambayo utakuwa unakatakata material yako. Ukishamaliza kukatakata, hapa ndo patakuwa pana display, maana yake sehemu ambapo ita play material yako. Lakini pia hii ni sehemu ambayo unaingiza material yako, yani kwamba material ushahamisha kwenye kamera, unataka upeleke kwenye Premiere Pro, utaleta hapa kwenye Premiere Pro. Na hii ni sehemu ambayo uta preview kabla hujaleta hapa sehemu ya kukatakata material yako. Kwa hiyo hii ni display ya preview, itakuwa ina preview sehemu ambapo kipindi una edit material yako, hii una preview kabla hujaleta hapa material yako kuanza kuedit. Tunajua kwamba unapoanza kulima shamba, kabla hujaanza kulima unaanza kusafisha kwanza. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo unaweza ukaplay, ukasafisha baadhi ya vitu ukaviweka sawa, alafu ukahamishia hapa. Kila kitu utakijua pole kwa pole. Mimi nitakuwa nawafundisha A to Z, maana mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wewe tu kuwa makini, kuwa karibu na channel yetu ya Director Wezo. Nitaendelea kuwafundisha kimoja baada ya kingine. So kama umeipenda hii video, unaweza kudondosha hapa comment yako ukasema bwana Director Wezo, mimi nimeipenda sana. Kwa hiyo kikubwa utakuwa unafanya hivyo kama nilivyofanya mimi. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe. Pia ukifika hapa kwenye file, ukafika hapo project setting, ukafika hapa chini kabisa setting hapo, ukaklik mara moja. So kuna vitu ambavyo unabidi useti hapa. Sijui kama nimeeleweka. Kuna vitu ambavyo unatakiwa useti hapa. Sasa kawaida tunapo edit hapa, ukifungua tu Premiere Pro kabla hujaanza kuedit, kawaida kama hujaseti inakuja DVD maana yake naandika hapa, lakini sisi tunataka tuweke HD DVD kama hivi. Kwa hiyo ukiweka hivi inakuwa vizuri zaidi kuliko kukaa kama ilivyokaa vile. Kwa hiyo utaweka hivyo, wewe unabadilisha hapo tu, kwa sababu saizi ya Adobe wameboresha boresha baadhi ya vitu, kwa hiyo kuna vitu wenyewe tu wamesha set humo kwenye nani. Lakini pia unaweza kufika hapa ukawa una save project zako, unataka ziende wapi. Labda kipindi kila ukifungua project unataka material yako yaende kwenye ili file ambalo umeliandika. Lakini sasa sisi tushaandika tayari, kila kitu kitaenda kwenye video data. Kwa hiyo project zetu zote, yani hata yale ambayo kipindi una edit, unajua kuna Adobe ina kawaida inajisave zile video ambazo za nyuma ambazo umeedit, umefika katikati labda umeme ukakata ikazima ghafla, alafu project yako kusave, basi ukirudi nyuma kidogo kuna zile yale ambayo matukio ambayo ulifanya mwanzo hapa katikati yalikuwa yamejisave. Kwa hiyo unaweza kufungua ukaendelea. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ambapo una set, lakini kwa sababu sisi tulishaonyesha kule location inabidi ziende wapi, kwa hiyo material yetu yote yataenda kule. Unaona? Sijui audio itaenda kule, video preset zitaenda kule, audio preset zitaenda kule. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinaenda kule kwenye some video music. Unaona? Zitakuwa zinaenda data video. Zitakuwa zinaenda kwenye file ile la data video. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho cha kuzingatia sana kabla hata hujaanza kuedit. Unaweza kuja kudhibitisha hapa kweli zitakuwa zinaenda kule, unaona kabisa data video, manake video zako zitakuwa zinaenda kule, manake zitakuwa zinafika hapa data video. Sijui umenipata hapo. Kwa hiyo kikubwa lazima uzingatie kabla hujafanya chochote, na hapa hakikisha umeweka HD DVD hii hapa, alafu na click OK, unakaa hivi. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka hapa mwisho wa video, so umeanza kupata mwongozo wa Premiere Pro. Naanzaje? Sijui kama umenielewa, naanzaje Premiere Pro kujifunza. Lakini ukiwa kwenye channel hii ya Director Wezo, naamini utajifunza kitu kikubwa sana. Na project yetu tusha save pale, na kifupi kuna bidi tu save, tuseme labda tu save ili tutakapofika sasa tutafungua tu ile project yetu tujue kwamba tumeishia wapi. Kikubwa zaidi, kama huja subscribe basi wewe fanya kusubscribe ili upate tutorial kila tutakapo upload, kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inakuja. Kikubwa zaidi ni kukaa hapa hapa kwenye channel ya Director Wezo. Nawapenda sana fans, bye bye.